Habari zenu, leo nakwenda kuwaletea njia ya kuingia Ulaya kwa njia ya ukimbizi. Kabla ya yote, subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, share, like, comment ili upate kuona vitu vizuri vinavyokuja. Njia ya kuingia Ulaya kwa njia ya ukimbizi. Kwanza kabisa, ukimbizi wengi wao wanapenda kwenda Kigoma. Kigoma wakimbizi huwa ni wengi sana. Kambi ya Kigoma pale unaweza ukaenda pale jamani, kama unataka kwenda kwa njia ya ukimbizi. Ukitaka kujisajili pia, ukimbizi uingii tu hivi hivi, lazima ujisajili kwanza. Ukishajisajili, kuna sehemu wanaposajili. Ukitaka kwenda kujisajili, nenda sehemu panapoitwa Maweni, ofisi TCRC, wanapojaza fomu za kuapishwa, yani raia pale. Ukifika pale ni sehemu wanayojaza kadi ya NIDA. Ukishafika pale kwenye hiyo ofisi unajisajili kama mkimbizi. Ukishapewa, kuna kitambulisho unapewa cha ukimbizi, unapelekwa kambini. Ukishapelekwa kambini, unasajiliwa kwenda Ulaya, lakini process yake ni ndefu. Unatakiwa sio umefika leo tu unataka uende nani Ulaya ya kesho. Kuna ka process, unaweza ukakata miaka 2, ila maisha ya pale ujiandae, ni magumu. Ukifika kambini maisha ni magumu. Hata watu wakija pale kuwasajili ili mkienda mkiwa mnaondoka, wanajua kabisa kweli hao wanaishi maisha ya kambini ni magumu. Kwa hiyo saa hizi pia watu wameshashtuka, Ulaya wameshashtuka. Kama kuna nchi Uingereza, kuna nchi kubwa kubwa sana sana Uingereza wakimbizi ni wengi, Sweden huko. Kwa hiyo wameona saa hizi wameshaanza kurudisha wakimbizi. Uingereza ndio nchi inayoongoza kuwa na wakimbizi. Wanakuambia wakimbizi wanaishi maisha mazuri kuliko nani raia wa pale. Kwa hiyo wameshaanza kurudisha wakimbizi kama mwaka jana hivi niliona wanaanza kurudisha wakimbizi, kuwapunguza, yani wamesema ni wengi wamezidi. Kuna wengine wanaopita njia za panya wanaingia kule. Kwa hiyo ukitaka nani nyingine, njia rahisi nyingine, unaenda Kongo. Kama hii miji mikubwa hii, Lubumbashi na Kinshasa. Ukifika huko upite pite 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 njia za huko panya panya, unaingilia Kigoma. Ukishafika huko unaingia pale, wanakusajili, wanajua kabisa kweli hawa ni wakimbizi. Kuna wengine wanapita kupitia Brazil, kuna wengine wanapitia Mexico, Canada. Ndio hivyo jamani. Ukitaka kusajiliwa unaenda hiyo ofisi ya Maweni pale, ukishafika pale unasajiliwa. Ila sasa ujiandae kuwa na maswali. Kwa nini unataka kujisajili we mkimbizi? Uandae maswali, majibu ya kuwajibu wakikuuliza. Kuna maswali pale. Kuna mtu mmoja alienda akasema pale ukifika pale kuna maswali wanakuuliza mpaka wakubali kukusajili we mkimbizi. Kuna maswali ni mengi sana. Oh, kama wengine wana hela wanaonga hela pale. Kuna hela unatoa chochote kitu. Basi ni hela yako tu, ukishatoa hela wanakusajili faster pale. Wakishakuja nani wafadhili wale kutoka Ulaya pale wanakufadhili mwenyewe, wakishakufadhili unaondoka. Kila kitu wanakuandalia wao, kila kitu. Ukifika kule kuna sehemu, kuna masupermarket, mkifika kule wanaandalia kila kitu. Kwa hiyo unaenda kuchukua kila kitu supermarket, chakula, mavazi, kila kitu unachukua. Kwa hiyo jamani, kuna hao wengine waliniuliza kwa njia ya ukimbizi, ndio hiyo. Kama hujaelewa comment hapo chini, nitakuendelea kuletea mambo mazuri. Share, like, comment, usisahau kusubscribe. Kila video nakuja utakuwa kwanza kuiona. Usipo subscribe video utakuwa uone. Subscribe, share, comment, like.